Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za ndani na nje ya Tanzania kwa wakati sahihi na kwa muda mwafaka, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wa Mwanga TV. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Santoxini anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Tanga kwa kosa la kujiunganishia maji katika eneo la kusafishia magari kinyume na sheria. Akieleza hali hiyo, mkaguzi na mfuatiliaji wa maji yanayopotea kwa upande wa majumbani na biashara, Tito Lukanya amesema uunganishaji wa maji hayo sio rasmi, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria.
Tunavyoona kuna mabomba mawili au kuna laini mbili za maji. Kuna moja ambayo kazi yake ni kuingiza maji ili yaweze kuhesabiwa, yapite kwenye mita, yahesabiwe matumizi yake na kwenda kwa ajili ya matumizi. Na hii nyingine ya pili kazi yake ndio kwenda sasa kwenye matumizi ya mteja husika. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba hizi laini mbili, ile inayoingiza na ile inayotoa, hapa nyuma zinaonekana zimeunganishwa kwenye maunganisho hayo hapo nyuma. Hapo maana yake ile bomba inayoingiza na bomba inayotoa zimeunganishwa zote pamoja. Kwa hii ina maana kwamba huyu mteja hana haja ya kutumia maji yanayopita kwenye mzunguko wa mita, kwa sababu kabla ya mita amefanya maunganisho mengine pale nyuma. Na hii anakuwa na hiari kuamua alipe bili kiasi gani, kwa sababu akiamua hata leo tukimkatia maji, maanake maji ataendelea kuwa nayo, lakini pia akifunga mita ataendelea kuwa na maji kama kawaida. Kwa maana yake ni kwamba ana maunganisho ambayo sio rasmi, ambayo maunganisho haya anayatumia kwa ajili ya shughuli zake za matumizi ya maji ya kila siku. Na kwa utafiti ambao tumeufanya, imeonekana eneo hili ni eneo ambalo linapaki malori makubwa, lakini pia kunafanyika usafi wa yale magari, yanaoshwa. Maanake hapa usiku, mchana kuna car wash kama unavyoona pale getini tumeingia, kuna vibao vyao pale vya car wash, maanake ni sehemu ambayo ina shughuli za maji kuosha magari. Sasa kwa tafsiri hiyo ni kwamba huyu mteja amekuwa akituibia maji kwa muda mrefu kama inavyoonekana hapa. Na hili sasa kwa mujibu wa sheria na taratibu za maji, hili ni kosa la wizi wa maji. Kwa ni wizi wa maji tu kama mtu mwingine yote anaweza kuiba maji. Hiki ndio kilichokuwa kinaendelea.
Kwa upande wake, mtuhumiwa wa kuunganisha maji hayo akawa na haya ya kusema.
Najua hapa sawa ni mwenye eneo, lakini hapa nimepakodisha. Kuna watu wa malori hapo ndio wamepanga hapa ndani. Mimi hata kufika hapa sifikagi yani. Sasa labda hapo zaidi niulize kwa ambao wako ndani na walinzi na nini, kwamba hii unachonieleza mimi hata hiyo habari pia sina.
Ingaje umeona tunacho.
Ndio, ya nimeona kwamba kuna hii hapa connection sijui au sio?
Sasa wewe ndio mmiliki.
Lakini sasa simepanga. Sasa hawa ambao wamepanga humu ndani ndio ibidi sasa walinzi wao ndio niwaulize pale kwamba imetokea vipi, nini tatizo iko wapi hapa.
Maji analipa nani?
Bili inakuja kwangu.
Wewe ndio unayelipa.
Ndio.
Sasa wewe hujastuka kwamba unalipa bili ndogo sana ya maji?
Kwa sababu hamna shughuli humu ndani inafanyika. Bili inakuja nalipa hapo hapo.
Haujui kwamba kunaoshwa magari?
Ndio inaoshwa, lakini gari za humu ndani tu. Na bili inakuja ni sawa. Yeye ambaye sio kawash sio kwangu. Ambaye amekodisha ni kawash yake. Kwa sababu hii mita iko jina ya mzee na bili inakuja kwenye simu yangu. Kwa hiyo inakuja namwambia bwana bili imekuja kiasi fulani, ananipa hela mimi nalipa.
Anayetoa hela ni nani?
Ambaye na kawash. Hii tatizo iko hapa. Taarifa yeye anajua kwa sababu yeye amepangisha. Unajua sasa mimi sijui anafanya nini au sio? Hiyo pia ni tatizo nyingine. Kwamba nyinyi mmeonyesha hapa ndio nimefika nimeona hiyo kitu. Nimpigie simu, bwana wewe umepangisha hapa, tatizo iko hapa, uko Dar es Salaam, njoo Tanga, njoo solve your issue kama unaifahamu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji Tanga UWASA Mhandisi Geoffrey Hiri amesema kwa kufanya hivyo ni kuhujumu uchumi wa ofisi pamoja na pato la ofisi, hivyo wanaendelea na upelelezi ili kuweza kumfahamu aliyeunganisha maji hayo.
Tuna mikakati ya aina nyingi tunayoichukua. Kwanza tunatoa sana elimu ili watu waelewe athari za wizi wa maji na kuharibu miundombinu ya maji. Lakini pia tunapomkamata mtu kama huyu, tuna hatua mbalimbali ambazo tunazichukua, mojawapo ikiwa ni kumshtaki na kumpeleka polisi. Kama unavyoona hapa tumekuja na askari kwa ajili ya kuhakiki tukio kama hili. Na kingine tuna namna nyingine pia ya ndani ya kukaa na mteja Kuja analipishwa fidia ya maji ambayo ameyatumia, tukikadiria ni kipindi gani huyu mteja ameunganisha hii bypass, ama ni tangu anapata maunganisho ya maji, ambako mteja kama huyu akuta anaonekana kwenye mfumo wetu ameunganishwa kwenye mwaka 2012 huduma ya maji. Lakini kama itajulikana kwamba kuna bili yake kipindi fulani ndio ilianza kushuka, tunahisi kwamba kipindi hicho ndio ambacho alipata maunganisho ya bypass. Lakini pia tunajitahidi kutafuta ni nani aliyemuunganishia. Pengine anaweza kuwa ni mtumishi wa ofisi yetu. Tukimpata mtumishi kama huyo, pia anachukuliwa anaelekezwa katika hatua zozote za kinidhamu ambazo zinaendana na makosa kama haya. Makosa kama haya ni uhujumu mkubwa wa ofisi na mapato ya ofisi. Kwa hiyo adhabu yake pia ni kali sana, ikiwemo kufukuzwa kazi kama mtumishi ameshiriki hivi na kushtakiwa pia, sababu naye ni mwizi na mhujumu kama watu wengine.
Na kwa habari nyingine kama hizi usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV. Mimi ni Amina Ngahewa.